Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 16 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja katika udukuzi wa kurasa za magazeti leo hii, mezani kwangu ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Machinga Sport, ninalo gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, na zungumzia gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kwa gazeti hili, kuna habari picha hapa ikiwa zimetawaliwa na rangi ya njano na nyekundu, lakini pia kuna rangi nyeusi na nyeupe. Bila shaka utajua leo ni siku kubwa kunako nchi ya Tanzania kwa upande wa michezo. Dabi ya Kariakoo Simba na Yanga inaenda kupigwa majira saa 11 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nani mbabe kuweza kuibuka katika mchezo huu mara baada ya dakika 90 ndipo ambapo tutakuja kujua. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele, lakini pia katika upande wa pili huku kuna habari picha ikimuonesha Jean Baleke Mayele ambaye amecheza michezo 23 katika ligi kuu Tanzania bara akifunga magoli 16, huku inamuonesha Jean Baleke ambaye amecheza michezo 22 na kufunga magoli 7. Na habari hii inasema walete walete kuna kwa uwanja Benjamin William Mkapa, mbabe kuweza kujulikana mara baada ya dakika 90 kuweza kuchezwa. Ni mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo Kariakoo Derby, mchezo ambao unaenda kuisimamisha Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ambapo itaenda kushuhudia kabumbu safi kutokea Lupaso, kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Vigogo wawili wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia wana Msimbazi, lakini pia wananchi wataenda kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa timu zao kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na Mwanaspoti linaonyesha utabiri wa kikosi hapa ambacho kwao kwa mtazamo wao wameweza kutoa vikosi ambavyo vinaweza vikaanza kuna kwa mchezo huu wa leo. Na tukianza na timu mwenyeji, nazungumzia kikosi cha Simba. Wao wameweza katika upande wa goalkeeper wameweza kuanza na goalkeeper nambari 3 wa kikosi cha Simba, na mzungumzia Salim. Lakini pia katika kikosi hichi namuona Kapombe, namuona Inonga, namuona Onyango, wameweza kuanza na Zimbwe, Kibu Dennis, pamoja na Mzamiru Yassin, Erasto Edward Nyoni, pamoja na Pape Ousmane Sakho, pasipo kumsahau Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama. Hichi ndicho kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri na kuweza kuona kinaweza kuanza kunako mchezo huu wa leo. Katika upande wa kikosi cha Young Africans wao, katika upande wa goalkeeper ameweza kuanza na goalkeeper nambari 1 wa kikosi hicho, na mzungumzia Diarra, lakini pia yupo Lomalisa, yupo Zawadi Mauya, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Baka, yupo Shaban Juma, yupo Aucho, yupo Msonda, yupo Bangala, pamoja na Jesus Moloko, bila kumsahau Azizi Stefano Ki, pamoja na Fiston Mayele. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri na kuweza kuanza nacho katika mchezo huu wa leo. Na gazeti hili linaripoti kwamba mjuaji agusia dabi ya kimtindo katika ukurasa wa 9 wa gazeti.
la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Wamachinga Sport, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha referee wa mchezo huu wa leo ambapo anaitwa Jonas Rukia kuweza kuchezesha mechi ya watani wa jadi leo, ambako ni referee kutokea Kagera ndiye ambaye atasimamia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi hiyo ni mechi ya marudiano Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kutakuwa ikichezwa majira saa 11 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Kamati ya bunge ya zuru kituo cha TFF Kigamboni, kuna kwa kurasa 6 na kurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pamba ya ichapa Mashujaa 2-0 na kupanda nafasi ya pili. Kunako kurasa 14 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele pamoja na Jean Baleke kuelekea katika mchezo wa leo ambako ni dabi ya Kariakoo majira saa 11 za jioni kitaenda kupigwa na gazeti hili linasema ni siku ya hukumu, Yanga yahitaji pointi 5, Simba yahitaji kuivuruga hesabu katika mchezo wa dabi ambao wataenda kuchezwa kunako uwanja Benjamin William Mkapa. Mayele na Chama gumzo katika mechi hii ya leo. Gavi azigonganisha Chelsea na Bayern katika ukurasa wa 28 na ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili na inamuonesha kocha wa kikosi cha Simba Robertino pamoja na kocha wa kikosi cha Young Africans Professor Nabi, na habari hii inasema Simba Yanga ni kifo, Simba Yanga ni kifo. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaifuata Rivers mapema, katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta ataka Arsenal kumaliza kazi, Diamond Platnumz awajia juu wa dada. Kuna kwa ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikukumbushe uweze kuungana nasi katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema na ufuatiliaji mwema wa taarifa zote za michezo na burudani. Majira ya saa 10 kamili za jioni tutakuwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukuletea moja kwa moja matangazo kati ya Simba na Yanga kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hivyo subscribe ili kuweza kupata taarifa zote za michezo na burudani. Asante na